Shalom shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Na leo tuna mada nzuri. Mada ya leo inasema hivi kwamba haya mambo manne jitahidi uyafanye kwa hekima zaidi, kwa sababu usipoweza kujua utajikuta kwamba Mungu atakucheka. Nikiwa na maana gani? Utashangaa, utaomba, utakesha, utafunga, utafanya kila kitu, lakini matokeo ya maisha yako yatazidi kushuka, yatazidi kuwa umaskini, yataanza kukushambulia na mwisho wa mwisho hutopata msaada wote wa kimungu. Haya mambo manne yazingatie na yafanye kwa umakini mkubwa na kwa hekima ya kimungu. Kitu cha kwanza, unasherehekea happy birthday kwa pesa nyingi, huku huna kodi, huna hela ya kulipa watoto, kulipia watoto karo, wazazi wako wanaumwa, we mwenyewe matatizo chungu mzima, lakini pesa yako yote unaishia kwenye kusherehekea happy birthday na sherehe sherehe. Watu wengi hapa duniani hatujui, lakini unakuta unatumia pesa nyingi kwenye sherehe, kwenye harusi, alafu unashangaa vitu vya muhimu kwenye maisha hakuna. Mwenyewe watoto kusomesha hakuna. Unakuta unafanya vitu ambavyo havitengenezi baraka, vinazidi kukufilisi. Usipokuwa makini utaweza kuja kufa maskini. Ndio maana ukishangaa watu wengi hapa duniani, unashangaa unaishi nyumba ya kupanga, lakini bado pesa unaitumia ovyo. Kwa hiyo lazima unachotakiwa kujifunza ni kubajeti na kutumia pesa yako kwenye vitu vya maana. Tofauti na hapo, Mungu atakushangaa hata uombe vipi, Mungu atazidi kukucheka kwa sababu amekupa pesa, amekupa akili, ukapata pesa alafu unaitumia ovyo. Kuna watu hapa wanaingiza mshahara mrefu sana, lakini maisha yao hayafai. Lazima ifikie hatua uwe tayari kutumia jinsi unavyo, kutumia kidogo zaidi ya unavyoingiza. Usije ukaishi kwa kulinganisha maisha yako na watu wengine. Kuna mtu unaweza umuone anatumia pesa nyingi, lakini kumbe biashara yake ina uwezo wa kumlipa siku hiyo hiyo, aitumie leo lakini siku hiyo hiyo pesa iingie. Lakini wewe unakuta ni pesa ambayo unaitafuta hata mwaka, miezi kadhaa, lakini unakuja kuitumia kiajabu ajabu. Kwa hiyo usipokuwa makini, Mungu atakushangaa, Mungu atakucheka, na mwisho wa mwisho utaomba, utafunga, lakini mwisho wa mwisho utaambulia umaskini kwa sababu hauchukui hatua ya hekima ya Mungu. Lakini kitu cha pili ambacho ni hatari, kiache haraka sana, unatoa sadaka kwa sifa. Unatoa sadaka kwa sifa. Unatoa michango ya kanisani kwa sifa ili uonekane na watu. Hii ina maana gani? Ulishawahi kuona kwamba upo kanisani kwa sababu umekaa na mtu ambaye ameamka, wote wameamka kwenye za kutoa sadaka, alafu na wewe ukaamka tu na wewe ukatoe kwa kufuata mkumbo. Usipokuwa umeandaa sadaka yako mapema kabisa mbele ya Mungu, ndugu yangu, ukitoa hauchoti baraka zaidi tu, Mungu atakuwa anakushangaa. Kuna watu wengine wako tayari hela yao yote ishie kanisani, anawasaidia watumishi, anasaidia nini, anatoa kwa sifa, huku watoto wake hata karo hakuna. Hata kuna watoto yatima hawezi hata akamlipia akamsaidia hata karo. Lazima uangalie, ni sawa kutoa sadaka ni vizuri, sijakataa, lakini Mungu anahitaji unapokuja kutoa, zingatia utaratibu ule aliyoweka, alafu unachokifanya pia ni kuwasaidia watoto yatima na wajane, lakini pia kusaidia wazazi wako, ndugu zako, watu wako, na watu hata usiowajua. Lazima ifikie hatua ujue namna ya kutumia hekima ya Mungu kwenye utoaji. Usitoe kwa sifa, usitoe ili uonekane na watu, sababu ukitoa hivyo haupati baraka. Kuna wengine wanatoa kwa sifa ili wajulikane na wachungaji, ili watumishi fulani wawajue. Kama unatumia system hiyo eti unatoa ili mtumishi fulani akujue, akuone, ndugu yangu unajichelewesha. Yule mtumishi na yeye ni mwanadamu kama wewe. Kwa hiyo ukitoa, toa kwa ajili ya Mungu, toa kwa asili, hata usitafute utukufu kwa wanadamu. Tofauti na hapo ni hatari sana. Ndio maana maandiko yakaweka wazi kwamba unapotoa, hata mkono wako wa kushoto usijue mkono wako wa kulia ufanyacho. Ukiweza kuzingatia hicho, nakupa uhakika maisha yako yatakuwa ya thamani. Nataka nikusomee neno hili ambalo ni ahadi ya fungu la 10 ambayo alitoa Yakobo. Ukisoma Yakobo Mwanzo sura ya 28 mstari wa 20, anakuambiaje kwamba Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili lililosimikwa nguzo itakuwa nyumba ya Mungu. Unaona? Na jiwe anakwambiaje? Na jiwe hili lililosimamishwa kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Unaona? Hapa Yakobo anasemaje? Watu wengi hatujui, ndio maana tunaangamia kwa kukosa maarifa. Una uwezo wa kutoa hela ukakopa, unatoa kanisani. Mungu atakushangaa kwa sababu yeye anaangalia ni fungu la 10, sehemu ya 10 ya mazao yako, kwa sababu Mungu anataka uwe tajiri, Mungu anataka ufanikiwe, lakini umkumbuke sadaka. Ndio maana akasemaje, utii ni bora kuliko sadaka. Kwa hiyo Mungu anahitaji utoe sadaka kwa usahihi, sio kwa ajili ya kutafuta sifa. Lakini pia Mungu anataka utoe sadaka kwa usahihi, sio kwa ajili ya uonekane na watu. Lakini pia anataka utoe sadaka kulingana na utaratibu. Kuna marimbuko ya mwisho wa mwaka au wakulima, lakini pia kuna unaweza utoe fungu lako la 10. Fungu la 10 ni tofauti na pesa ya mtaji. Kama una mtaji wa milioni 1 ukawa unatengeneza faida ya 100,000, fungu la 10 ni shilingi 10,000, sehemu ya 10 ya pesa yote. Alafu hizo nyingine utatoa wewe dhabihu, shukrani, utatoa kulingana na wewe utakavyojisikia, lakini usije ukatoa kwa sifa ili uonekane na watu, bali toa kwa moyo wako mkunjufu kutoka ndani. Ndio maana kipindi kile Yesu Kristo, wana watu wakiwa sinagogi wakitoa, mama mjane alitoa senti 2 tu. Yeye akamwambiaje? Wewe mama ndo ametoa pesa nyingi na imekubaliwa na Mungu kuliko wale wengine ambao wametoa pesa nyingi lakini walikuwa wanatoa kwa sifa, wengine walikuwa wanatoa sehemu ndogo tu ya ule utajiri wao. Kwa hiyo lazima utoe bila kumwibia Mungu. Pia ukisoma Malaki 3 imeweka wazi juu ya sadaka kwamba kwa nini mnaniibia? Akasemaje? Leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana ili uweze kubarikiwa na kumfukuza yule alaye. Hiyo ni ishu ya sadaka. Lakini kitu cha tatu cha kuwa makini nacho, kila unapopata fedha unakuta unaitumia yote bila kujiwekea akiba. Ndio maana Mungu akaweka wazi mithali akasemaje kwamba usije ukazidiwa na akili na chungu, kwamba chungu hana akida, hana msimamizi, lakini hujiwekea akiba yake. Lakini nataka nikuulize wewe, ni kwa nini kila pesa unayoipata yote unaila hata hauweki akiba? Kumbuka kwenye system ya mafanikio Mungu anakuambiaje kwamba ukiweza kuaminika kwa kitu kidogo atakuamini kwa kikubwa. Ukiweza kuwa mwaminifu kwa kitu kidogo utaweza kupewa vingi, lakini kama unajinyima tu kwa vitu vidogo, huwezi ukajibajetia, huwezi ukaweka akiba. Ina maana ndio maana unaweza ushangae kila unachokifanya kinayeyuka, kwa sababu Mungu anakuona kwamba hauna hekima. Ndio maana pia Yesu aliweka wazi akaonesha wale ambao walikuwa wamepewa pesa wazalishe, waliozalisha wakaja wakaongezewa zaidi, wale walioshindwa kuiweka sehemu ya kupata riba walikuja kunyang'anywa na akatupwa kwenye jehanamu ya moto. Kwa hiyo wewe lazima uchunguze, kwa sababu pia kutotimiza makusudi ya Mungu, kutotumia hekima ya kimungu, pia hiyo itakukosti na hiyo ni dhambi mbele ya Mungu. Lakini kitu cha nne na cha mwisho, unaishi maisha ya sifa mtaani ili watu wakuone tajiri. Kama unaishi maisha ya sifa ili watu wakuone utajiri, ili watu wakusifie, ili watu wakuone ni bora, ndugu yangu, atafutaye kujikweza atashushwa, lakini yule ajidhirie ndiye atakayeinuliwa. Yule ajinyenyekezaye ndiye atapandishwa. Ndio maana maandiko yameweka wazi kwamba kiburi hutangulia maanguko, lakini unyenyekevu hutangulia heshima na kuinuliwa na utukufu. Kwa na mimi leo nataka nikwambie, unaishi mtaani, acha maisha ya sifa. Unataka wakuone na gari kali, unataka wakuone na kitu fulani, na nguo fulani, eti wewe ni wa tofauti na wengine. Wengine wamekuwa wakiwavuta maadui bila kujua. Unapopambana kutafuta sifa mtaani, jua unapambana pia kuwavuta maadui wa kuangamize. Watu wengi hawajui, lakini hichi kitu ukijifunza, hakika utaishi maisha ya furaha. Ndio maana Mungu anataka uweke hazina mbinguni ambazo hakuna mende wala mchwa wala kutu kula.
Lakini ukiweka hazina duniani, ukaishi maisha ya anasa, ukataka usifiwe na watu, ukataka upate utukufu kwa watu, ndugu yangu, utaukosa utukufu wa Mungu. Maisha yako, jifunze haya mambo manne. Usipoyazingatia utakuja kujuta baadaye. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Mungu anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Asante sana. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen.